Mimi kazi yangu kwambia jamani, habari iko huku.
Eh.
Kona ndio maana nimewajulisha watu wa mamlaka ya bandari, mimi naanza kusukuma mzigo kutoka Malawi. Ndio kazi nilopelekwa Malawi. Kazi ya kujenga bandari ni kazi ya mamlaka ya bandari Tanzania, sio yangu mimi. Lakini kwa sababu na mimi ni mtumishi wa serikali, nitawaambia mamlaka ya bandari mwaka kesho mwezi wa 3 nishafunga maneno na Wamalawi. Tuna tani 100,000 nimeelekeza zipite ushoroba wa Mtwara. Sasa mkifanya uzembe, msikamilishe miundombinu ya bandari, hii sio tatizo langu mimi, ni tatizo la mtu mwingine.
Eh.
Na sitegemei mtu atakwenda kusimama kati yetu sisi, uhusiano wa Tanzania na Malawi na maendeleo yetu, akasimama mtu hapo katikati. Kwa mimi ninachomsihi kila mtu, mamlaka ya bandari, hili jambo la kitaifa.
Mhm.
Asilimia zaidi ya 30-40 ya mapato ya nchi hii yanatoka bandari ya Dar es Salaam.
Mm.
Ukiongeza bandari ya Mtwara ikahudumia Malawi na Zambia, maana yake hiyo unaiongeza zaidi, na tunakuwa tumediversify kwamba tumeiondolea utegemezi zaidi bandari moja, tumeiongeza bandari nyingine ya Mtwara kuongeza pato kwenye serikali.
Mhm. Ndio.
Mtu yoyote ambaye halioni hilo ni adui wa nchi yetu.